E bwana, ndege sio pikipiki.
Ndege? Mbona kitu kidogo tu? Mimi nishindwe kuendesha ndege? Nipe uone. Unacheka? Kama uamini nipe niendeshe.
Unazingua.
Sasa mbona unaondoka?
Uwezi bwana, umejifunzia wapi ndege?
Uamini? Nipe nikuonyeshe.
Ukiharibu.
Siwezi kuharibu. Nimeendesha bodaboda miaka 10, sijawahi kupata ajali wala kukamatwa na trafiki.
Hii. Kwa hiyo unafananisha bodaboda na ndege?
Ndiyo, vyote vya usafiri tu.
Sawa, chukua.
Umekubali?
Chukua.
Umekubali niendeshe?
Si umesema unaweza? Chukua.
Baridi, tupande wote basi.
Haiwezekani, hii ndege ina siti moja tu ya rubani peke yake.
Du, sasa itakuwaje? Nipande peke yangu?
Ndiyo, wewe umesema unaweza kuendesha ndege? Panda endesha, mimi utanikuta hapa hapa kwenye bodaboda yako. Nini? Uwezi au?
Amna, sio kama siwezi. Ngoja nikuonyeshe.
Ngoja kwanza.
Nini tena?
Kuwa makini, ndege sio bodaboda.
Ah, usijali, mbona jambo dogo tu.
Sawa.
Eh.
Oya, mbona uwashi ndege?
Hi, ndege naongea?
Haiongei ndege, mimi hapa ndo naongea kwenye radio call.
Nani?
Mimi hapa.
Mbona sikuoni?
Unazingua, hebu cheki chini.
Ah, nilifikiri ndege inaongea.
Acha kuzingua, washa ndege.
Baridi, ngoja basi. Hapa sijui chochote. Mibatani yote hii. Sijui pa kuwashia wapi. Da. Ah, hajanipa ufunguo. Oya, kuna kitu nimesahau.
Kitu gani?
Ufunguo.
Wa nini?
Wa ndege.
Kudadeki. Kumbe hujui chochote.
Amna, najua, ila nimesahau ufunguo.
Unazingua. Hebu shuka.
Kwa nini?
Ufunguo wa nini kwenye ndege?
Ili niwashe.
Ndege haitumii ufunguo. Hebu shuka.
Eh? Kumbe. Ah, nilijisahau. Nilijua nipo kwenye bodaboda yangu.
Washa sasa.
Baridi. Nimepaona pa kuwashia. Oyo, nimeweza. Umeona? Nimekwambia naweza, uamini.
Endesha sasa.
Pa kuendesha wapi? Go. Go, go, go. Go sikuondoka. Hebu nitest. Oyo, nimefanikiwa. Umeona? Nimekwambia naweza, uamini.
Safi. Umejitahidi.
Mbona haiendi? Sijui nibonyeze batani ipi. Sio hii kweli? Hii sio. Embu hii. Sio. Embu hii.
Oya, vipi? Mbona uendeshi?
Tulia, kuna vitu na seti.
Vitu gani?
Sipaoni pa kufuta mafuta.
Pa kufuta mafuta kwenye ndege?
Ndiyo, sipaoni.
Udadeki. Hebu shuka. Ndege sio bodaboda.
Hapa nishaumbuka. Ngoja tu niwe mpole.
Shuka basi.
Amna, sikumaanisha pa kufuta mafuta.
Ila nini?
Ndege nilizoendeshaga zamani zipo tofauti na hii. Kwa hiyo sijapaona pa kuendesha.
Unazingua. Angalia upande wa kulia chini.
Naona kuna kalkuleta.
Sasa je, hapo si ndio pa kufanyia mahesabu ili ndege iende?
Mahesabu?
Ndiyo. Inabidi uzidishe 8 na force ndo ndege iende.
Eh? Kuzidisha?
Ndiyo, unajaza jibu, unabonyeza OK, ndo ndege inaenda.
Ha? Kumbe baridi. Height 10, force 5. 10 mara 5, 50. Oi, ni 50.
Andika sasa.
Tayari.
Bonyeza OK.
Oyo, nimeweza. Hi, mskanio uko wapi? Hapa. Afadhali.
Safi, uko vizuri.
Mbona nipo gudi.
Ila nimesahau kuambia kitu.
Kitu gani?
Mafuta yamebaki machache kwenye ndege.
Hi, kwa hiyo
Fanya haraka utue, bila hivyo ndege itadondoka na kulipuka.
Acha utani.
Sio utani, nilisahau kujaza mafuta ya kutosha. Kwa hiyo fanya haraka utue kabla haijadondoka na kulipuka.
Unantisha ujue, italipuka.
Ndiyo, kama ukichelewa kutua.
Da, santue vipi?
Kwani hujui?
Sijui chochote, nilikuwa nakudanganya.
Eh, hujui chochote?
Ndiyo, sijui kitu.
Kudadadeki.
Niambie nifanyeje ili nitue.
Battery low.
Nini iko? Betlo.
Ndiyo, betro ya radio call. Mawasiliano yetu sasa hivi yatakatika.
Niambie basi fasta fasta jinsi ya kutua kabla mawasiliano yetu hayajakatika.
Si ulizidisha 8 na force ndo ndege ikaenda? Basi sasa hivi inabidi ugawanye speed na force ndo ndege isimame.
Du, sawa. Du, mbona manamba makubwa makubwa?
Ngapi gawanya ngapi?
Spidi 4171 gawanya force 43.
Hapo jibu
Ngapi? Alo, alo, mbona uongei? Jibu ngapi? E, simu imekata. Da, itakuwaje? Na mafuta yameisha kabisa. Da, da, hesabu mbona ngumu hizi, siziwezi.
Mungu wangu!
Hi, kumbe ndoto.
Usisahau kubonyeza batani ya kulike. Asante.